Na Utamaduni imeandaa kongamano la siku 4 katika kaunti ya Mombasa kujadili na wadau wa sekta ya bidhaa za kiasili namna ambavyo serikali na wazalishaji wanaweza kufaidika kutokana na bidhaa hizo. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Michezo na Utamaduni Amina Mohamed amesema lengo la mkutano huo ni kurasimu mpango wa utekelezaji wa sheria ya bidhaa za kiasili itakayopitishwa iliyopitishwa mwaka 2016.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mombasa, Waziri wa Michezo na Utamaduni Amina Mohamed amesema lengo la mkutano huo ni kurasimu mpango wa utekelezaji wa sheria ya bidhaa ya kiasili iliyopitishwa mwaka wa 2016.
Ya pamoja tukikubaliana, tunaweza kufanya kazi pamoja, tuweke zile sharti ambazo zinahitajika hapa nchini na lakini pia ulimwenguni, kuwawezesha wale ambao ni practitioners waweze kuendeleza hiyo kazi wakijua kwamba ile dhamani ambayo inayo inaweza kutumika na ya kwamba hizi products ambazo wanazo itazalisha faida fulani.
Vilevile, Amina amesema baada ya kongamano hilo kukamilika, atahakikisha kwamba waliopanga na kuelewana yametekelezeka.
Kama mnavyojua kuna sheria ambayo iliundwa mwaka wa 16 2016 ambayo mpaka leo tunajaribu kuioperationalize. Kwa hivyo baada ya mkutano huu nafikiri tutaanza kazi kwa kasi zaidi.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Afya Rashid Aman, ambaye pia alihudhuria kongamano hilo, amedokeza kuwa Wizara ya Afya iko katika mchakato wa kurasimu mswada kuhusu mpango wa kuhalalisha dawa ya matibabu ya kiasili.
Yes, I want to inform you that we are quite advanced in preparing a draft bill on traditional medicine. This bill is still in the initial stages of formulation within the ministry, where we're looking at it, providing the inputs. Very soon we shall be taking this bill out for public participation, stakeholder participation. And this bill aims to now allow the practice of traditional medicine. It will put in place a legal framework for traditional practitioners and how they will be regulated, how they will be, I heard people say about training, how they will be trained properly so that they produce their products in a manner that is compliant with international standards.
Robert Chacha, LookUpTV, Nairobi.
Na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Khwisero, kaunti ya